Irene ameshamchunguza mume wake na akagundua ni kweli hawasiliani tena na mchepuko wake. Sasa amejaribu kutafuta kungwi kwa ajili ya kuweza kumfundisha vionjo vya Kiswahili ili kuweza kumfurahisha mume wake na kuweza kumfanya asitoke tena nje ya ndoa. Simulizi hii ni nzuri sana, usikubali kupite. Na ili uweze kuwa wa kwanza kutazama simulizi hii, basi usisahau kubonyeza neno subscribe ambalo ni neno jekundu linalopatikana chini ya video hii. Pia usiache kulike pamoja na kucomment. Tuendelee sehemu ya 12 ya simulizi hii ambapo Irene anasema, nilijipanga kwamba sasa nimeshaaga kwamba naenda kwa fundi, lakini safari ilikuwa sio kwenda kwa fundi bali ni kwenda kwa kungwi wa Kisomali ili niweze kupata ujuzi mpya. Unajua wengine wanaweza kushangaa, nimeolewaje nikiwa sijui kumhudumia mwanaume au kuwa na vionjo, ila najua kuna wanawake wengi tu ambao wapo kama mimi. Yaani familia yangu tumelelewa kwenye maadili sana ya dini, na mambo ya kufundwa, sijui kuelekezwa mambo ya chumbani, si swala ambalo linapewa kipaumbele. Hata kipindi ambacho nakaribia kuolewa nilikuwa na kufundishwa tu jinsi gani ya kuombea familia, kumwombea mume wangu, kupika vyakula ambavyo nilifundishwa vyakula vya kawaida tu, lakini pia nilielekezwa jinsi gani ya kuweza kufanya usafi wa mwili wangu, kumfanyia usafi mume na familia yangu na nyumba yangu. Pia nilielekezwa kwamba mume ni mtu ambaye anatakiwa kuheshimiwa sana. Kwa hiyo hayo mengine ni mambo ambayo ya kujiongeza mwenyewe, sio mambo ambayo unaelekezwa. Kwa hiyo kuna watu ambao wameolewa kama mimi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunavifahamu hasa vya kumheshimu sana mume na mambo mengine, lakini sie vile vionjo vya chumbani. Basi mimi ndo nimejipanga kujiongeza sasa. Nilivyomuaga mume wangu, yeye akatoka na mimi nikaweza kujiandaa kwa ajili ya kuweza kuanza na mimi safari yangu. Nilitoka na nikajipanga kupitia kwanza ofisini, kisha ndo niende kwenye safari yangu hiyo ambayo nimeipanga. Basi nilifika na kuweza kuangalia mazingira, na wafanyakazi waliniambia kwamba mume wangu alikuwepo hapo. Na wakati naendelea kuzungumza na wafanyakazi, mara mume wangu akapiga simu. Akaniambia ananiona kwenye kamera kwa sababu ofisi zetu zote tumefunga kamera. Basi tukapiga tena story mbili tatu, kisha nikamwomba gari yake. Akanijibu sawa, nampa mtu akuletee. Dakika chache tu kijana wake wa dukani akawa ameshaniletea gari ambalo nalihitaji. Mume wangu alikuwa anatumia V8. Nilikuwa naipenda muda mwingine kuitumia, lakini hakuwa mtu wa kupenda sana kushare na mimi gari. Unajua wanaume wanavyopenda magari yao, unaweza ukahisi labda na uchawi, kumbe ni mapenzi tu na gari yake. Lakini leo aliweza kunipa na akaniruhusu kwamba niweze kulitumia kwenye safari zangu. Nikalichukua nikaendesha mpaka nilipofika barabara ya Uhuru ambalo nilinyoosha, kisha nikakunja kwenye kibao ambacho kilikuwa kimeandikwa mtaa wa Arusha, nao nilinyoosha kidogo ambapo mbele niliweza kuona mtaa wa Tanga. Basi nikaenda mpaka nyumbani kwa huyo mama wa Kisomali. Kwanza nikakuta ana wasichana ambao umri wao ni kati ya miaka 25 mpaka miaka 30 hivi. Nilisalimiana naye kisha nikamweleza shida yangu. Akaniambia kwa vile nina ndoa tayari ni rahisi tu kunifundisha na mimi kufanyia kazi yale ambayo amenifundisha. Akaniambia natakiwa nilipe shilingi 80,000. Basi nikachukua pochi yangu nikatoa 100,000 na kumkabidhi. Akatabasamu kisha akaniambia njoo huku ndani. Nikaanza kumfuata kwa nyuma mpaka nilipofika sehemu kubwa ni kama sebule hivi, lakini kulikuwa na mkeka tu chini. Akaniambia kaa kwenye huo mkeka. Nikakaa. Akaniambia mbona umekaa kama unapunga upepo? Hembu kaa kikike. Nikasema sasa nimefika darasani. Wakati bado sielewi nikae vipi kikike, akakaa yeye. Akakaa kwa kukunja miguu kwa mbele na kisha kukalia visigino kama vile watu wakiwa wanakula pilau hivi. Nilijaribu na mimi kukunja, lakini niliona miguu inauma sana. Akaniambia mbona mimi mnene nimekaa, wewe unashindwa vipi? Zoea kukaa hivi. Basi nilijitahidi hivyo hivyo na akaanza kuniuliza kwa nini nimeamua kwenda kujifunza kwake.
Nikamwambia. Basi akaanza kunifundisha mambo mengi, namna ya kuongea na mume, sauti gani itumike na lini. Akanifundisha namna ya kuweza kumwandalia mume chakula, namna ya kumwandaa mume wangu kwa ajili ya tendo. Basi mambo ni mengi mengi ambayo alinifundisha. Yaani alikuwa anaongea vitu ambavyo vingine vilikuwa ni vigeni kabisa kwangu. Akaendelea kuniambia maneno ambayo natakiwa kuongea na mume wangu kabla hajatoka nyumbani, na jinsi ya kuweza kumkaribisha mume wangu anapotoka kwenye safari zake. Jamani, nikasema wenzetu ambao wanafundwa wanafaidi sana. Yaani kuna kitu wanajua kikubwa na kizuri kutuzidi sisi. Akaniambia nichukue kalamu na daftari nianze kuandika viungo vya chakula na kazi yake kwa ajili ya kuweza kumwandalia mume wangu chakula cha mwanaume. Basi nilichukua kalamu na karatasi nikaanza kuandika. Niliandika viungo vingi, akaniambia sasa hiyo ni katika upande wa chakula tu, kuna mengine ambayo lazima uyajue. Safari ya Irene imeanzia hapo kwa kungwi, na mengi ambayo ameelekezwa utaweza kuyafahamu hapa. Nikusihi tu usiache kusubscribe ili uweze kupata kuwa wa kwanza kutazama sehemu ya 13 ya simulizi hii ya mchepuko. Pia usiache kutupa maoni yako kwa kucomment na kulike kwenye sehemu hii ya 12. Kupenda sana, endelea kuwa nasi.